Baada ya neno napendaga, baada ya neno ndo maombi yaendelee. Na hapa nataka niendelee, lakini bado nasisitizwa juu yako. Naonyeshwa agano la damu. Damu kama imeganda hivi, alafu kipo kitu kama jini hivi huwa linaitembelea ile damu kila baada ya muda kadhaa. Agano la damu, damu kama limeganda, mwalimu Ngumbi, damu iliyoganda ambayo haijakauka, alafu kuna kitu ambacho kinaitembelea ile damu kila baada ya muda kadhaa. Nilivyoongea hivi kuna ambalo umelipata. Usiogope ila uwe na amani. Uwe na amani. Ni Mungu ndiye amezungumza na wewe. Kwa hiyo uwe na amani kwanza. Mpaka Mungu kuzungumza na wewe, ina maana ni utukufu mbele zake. Na nimejaribu kujizuia. Nilitaka niende mpaka mwisho, lakini ni kila nikitaka neno najizuia. Nazuiliwa nizungumze. Agano la damu. Nikizungumza agano la damu, damu, damu. Unauelewa wa damu? Tatizo la macho. Kuna mtu amepata tatizo la kusikia kama macho yameingiwa na mchanga hivi, kama kuwasha si kuwasha. Sio sasa hivi, lakini kipindi hiki. Yaani kuna kadalili kanakuja kama macho yanaingiwa kama na mchanga hivi. Nikisema kama macho yanaingiwa na mchanga, mnafahamu? Ako kahali kanaweza kakaa kanakata au kanaendelea. Ni dalili mbaya. Ni dalili mbaya ya macho. Ni dalili mbaya ya macho. Kuna tatizo kwenye macho yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama upo na kuomba, nataka niombe na wewe. Hebu upigie Bwana Yesu makofi sasa.
Amen.
Wote nyinyi mmesikia kama mchanga hivi. Wiki kama
Kama wiki hivi. Nasikia kama kuna mchanga na huwa inatoa uchafu.
Na wewe?
Mimi kila siku.
Kuanzia lini? Na wewe tatizo la siku nyingi. Aha.